Basi hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kupitisha uteuzi wa majaji 34 na kuwaacha nje wengine 6 imeendelea kuibua hisia mseto. Kauli aliyekuwa Jaji Mkuu Willy Mutunga ya kumtaka rais ajiuzulu pia imeonekana kufungua ukurasa mwingine wa mahojiano iwapo kuna uwezekano wa rais kubanduliwa mamlakani. Ni baadhi tu ya maswali ambayo mwanahabari Majibu Kitao ameuliza Wakenya na haya ndiyo maoni yao. Majibu, tupe majibu.
Kweli kabisa na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Naam, hadi ya hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuwateua majaji 34 wa Mahakama Kuu na kutema majaji 6 nje, bila shaka ni swala ambalo liliweza kuibua hisia mseto miongoni mwa wengi wa Wakenya, wengi wakijiuliza, je, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kutumia vigezo vipi ili kuweza kuwatema nje wale 6? Ni swala ambalo limeweza kuibua hisia mseto, na hata baada ya kuapishwa kwa wale majaji 34, kama kuna wale ambao walidhani bila shaka mambo haya yalikwisha, basi atakuwa amenoa, kwa maana aliyekuwa jaji mkuu hapo awali Willy Mutunga jana aliweza kujitokeza kimasomaso kuweza kupinga hatua hiyo ya rais, akishikilia kwamba Kenyatta aliweza kufanya makosa na akamtaka rais bila shaka kuweza kuwajibika mwenyewe kisheria na kuweza kuwateua wale majaji wengine 6 na aweze kuapishwa kama wale wengine 34. Ni swala ambalo limeweza kuibua kurasa mwingine, bila shaka mjadala mzito yapo rais endapo alienda kinyume cha sheria, rais anafaa kujiuzulu au la? Na wapo anafaa kujiuzulu, basi bila shaka pia unafikiria wale wabunge kwenye bunge letu la kitaifa wanaweza kupitisha mswada wa kuweza kumbandua Rais Uhuru Kenyatta mamlakani? Ni swala ambalo lilikuwa na vijana wa Kenya hapa, wanaambia maoni yako ni yapi? Je, wanadhani kwamba kwanza Rais Uhuru Kenyatta anaweza kujiondoa, kujiuzulu au la? Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Uhuru Kenyatta hawezi kujiondoa.
Kwa nini?
Najua hawezi kujiondoa kwa sababu serikali ya Kenya sio kama serikali ya nje ya demokrasia mingi sana. Sasa najua hawezi kuresign.
Kwa hiyo serikali ya Kenya si ya demokrasia, rais hawezi kujiondoa kabisa mamlakani.
Hakuna demokrasia kabisa kabisa. Yes.
Moja kwa moja inashikilia kwamba Rais Kenyatta hawezi kujiondoa mamlakani. Moja kwa moja tupata maoni ya mwingine hapa. Maoni yako ni yepi kuhusiana na swala hili?
Mimi
Je, unadhani kwamba Rais Uhuru Kenyatta kwenda kinyume cha katiba kama wanasema wale wengine anaweza kujiondoa mamlakani ama la?
hawezi.
Rais hawezi.
Afrika tunajua wote ni walafi. Mtu ako na pesa lakini ashibi.
Viongozi wa Kiafrika hawawezi kujiuzulu.
Hawezi, watatokaje hapo?
Asante sana kwa maoni yako. Pia vile vile msimamo wake amesimama kidete kusema kwamba Rais Uhuru Kenyatta hawezi kabisa kujiuzulu. Moja kwa moja pata maoni ya mwingine. Unadhani kwamba rais anaweza kujiuzulu?
Mimi nasema hivi, Rais Uhuru anafaa jiuzulu. Kitu ya kwanza
Kidogo, rais anafaa kujiuzulu.
anafaa ajiuzulu. Alikuwa anatumia majaji sita, inaambatanisha na maneno ya BBI, kwa maana aliwatimua. Kwa sababu hao ukiangalia wenye aliwatimua walikuwa wanaenda against yeye. So kwa maana aliwatoa. Unaona, kumaanisha hiyo
Wewe unashikilia kwamba wale ambao walitimuliwa nje bila shaka sababu ni za BBI.
ni za BBI kwa sababu wako against yeye. So hawa support hiyo nini. So hawa sita wana support wa Kenya sana sana. Unaona? So Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe anafaa angalie pande mbili zote pia. Anafaa angalie nini wa Kenya na angalie pia huko juu. Kwa sababu majaji hawana shida. Walikuwa against BBI na BBI pia inaumiza wa Kenya pande moja, unaona? Sio kitu mzuri pia. So.
Asante sana kwa maoni yako. Kama ulivyosikia Hadia, hisia ni changamano miongoni mwa Wakenya. Kuna wale ambao wanahisi kwamba Rais Uhuru Kenyatta hafai kabisa kujiuzulu. Kuna wale ambao pia wanahisi kwamba anafaa kujiuzulu. Wale ambao wamepinga kabisa rais akose kujiuzulu wanasema kwamba katika nchi zetu za Kiafrika, hasa nchini Kenya, ni vigumu sana upate rais aweze kujiuzulu, kwa maana itakuwa ni kama ni swala la kusubiria embe chini ya mnazi. Ndiyo maoni ya Wakenya hayo. Majibu sina mengi ya kujibu, kwa maana wajibu wangu ni kwa mtazamaji mengi wanaozidi kuchipuka, na kwa sasa nakurejesha studioni Hadia, kama nipata bila shaka kazi kwako.